Nyavu, Nashusha Nyavu. Miaka 2 iliyopita wimbo wa Nashusha Nyavu uliweza kutolewa na kwenye YouTube channel wimbo huo uko karibu na takriban views kama milioni 6 hivi, yani 6.2 million views pale kwenye YouTube channel ya Christina Shusho. Lakini mwaka 2023 ndo wimbo huo una trend sana kwenye TikTok. Je, ni kwa nini wimbo wa Christina Shusho Nashusha Nyavu una trend sana pale kwenye TikTok? Uko unaufahamu? Ila tumeona hivi majuzi Christina Shusho ameweza kuwa na wanamuziki kama vile kina Diamond wa kule Tanzania, wanamuziki wa secular. Na swali tu ni je, ni vizuri mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutangamana ama kuhusiana na wanamuziki wa nyimbo za secular? Is it okay or is it not okay? Na kwa nini wimbo wa Nashusha Nyavu Bwana Mkubwa umeweza kutrend sana pale kwenye TikTok na pia kwenye hizi platform zingine za social media kama vile Facebook? Ni kwa nini bwana, au sio? Ila wacha tu cheki cheki mambo.